Kazi yangu ni kufuatilia kwa hospitali, kwa kanisa, kwa wamama, hizo vikundi zenu, mlipata pesa fulani? Wakiniambia hapana, lazima nipige kelele. Tunaelewana? Lakini nikipiga kelele, wengine wanakuja na propaganda mingi ya kwamba unapiga gavana, utaki afanye kazi, utaki afanye nini. Mimi ile kitu nataka ni kazi ifanyiwe. Ingekuwa mimi nataka pesa ya kukula, ningesimama kiti ya gavana mahali kuna pesa. Ningetaka kiti ambayo iko na pesa, ningerudi nisimame hii ya MP. Si ndio? Kwa sababu iko na CDF, iko na pesa, iko na mambo mingi hapo. Lakini sikuwa mjinga kwenda kuchagua kiti ya useneta. Nilijua kiti ya useneta inataka mtu ambaye hawezi kununuliwa. Sika tunaelewana? Wale walikuwa mliwahi sikia wakiongea? Ni kwa sababu walikuwa wakiongea wanaitiwa kitu kidogo wananyamaza, alafu raia anaumia. So mimi nataka niseme kwa kanisa ya kwamba mimi sinunuliwe na mtu, mimi naenda kufanya ile kazi ambaye mlifanya nini? Mlinituma. Si kweli? Na kwa sababu napenda hii kwanza, na hata ndugu yangu Ferdinand ni rafiki yangu sana, sisi watazungumza naye kila siku. Hata nikipata kitu mahali haiko mzuri, nampigia namwambia, bwana wewe sasa, wewe unajua kwanza ni nyumbani kwetu. Tunaelewana? Hii kiti vile umeona Jora mtoto wenu ako hapa, vile Kalejia ako hapa ni mtoto wenu, ili uongozi wameitwa na Mwenyezi Mungu. Si ni kweli? Na wanasemanga kama hawa ni mandugu na hii kiti ambayo wanatafuta, si ni kwa sababu wanapenda hii ward ya kwanza. Si ni kweli? Hivyo ndio vile huyu ndugu yangu Mukiri anapenda ward ya kwanza, hivyo ndio vile mbunge wenu anapenda ward ya nini? Ule mtu anakuja na mambo mazuri kwenu. Ule mtu anatembelea, anasimama na nyinyi. Mimi nimefurahi leo ni mara ya pili Mukiri kukua hapa. Si ni kweli? Na hakuna kazi nimempatia. Lakini mahali yote nimeenda leo nimepata Mheshimiwa Mukiri hapo pande hiyo. Amekuwa